Usiruhusu maisha uliyoyapitia, ugumu uliopitia, changamoto, misongo, kuachwa, kufiwa, kukakufanya ukapoteza tumaini kabisa la furaha na amani ya maisha yako kuanzia sasa na hata maisha yako yajayo. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata fursa ya kujifunza neno la Mungu, lakini kujifunza na maisha haya tunayoishi hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni kwa ujumla wake. Mimi hapa ninaitwa Judith. Karibu sana na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashangilia jina lako. Wewe uliyeumba mbingu, ardhi na kila kitu, tunakuabudu wewe Mungu wa mbinguni. Muda huu uliotupatia, mfalme wa amani, wa kusikiliza neno lako, ninaomba Roho wako akae pamoja nasi akatueleweshe sasa na mapenzi yako kwa jina Yesu Kristo, amina. Katika siku ya leo napenda tusome na kujifunza kitu fulani katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 20. Hapa tutapata funzo fulani ambalo litatufungua macho yetu na kutuelekeza kwamba kuna wakati fulani katika maisha unapitia vitu fulani, unapitia matatizo fulani, yanaweza yasiwe yanalingana kutoka mtu mmoja na mwingine, lakini matatizo ni matatizo, maumivu ni maumivu. Haijalishi maumivu ni makubwa, maumivu ni madogo, lakini maumivu ni maumivu. Na kuna wakati mwingine hata watu wanadiriki kwa kusema kwamba wewe umepoteza kitu fulani tu, unaona kana kwamba ni shida hiyo. Hapana, kila mmoja anapitia maumivu yake, na haijalishi kwamba wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba labda hilo tatizo lake ni dogo. Hapana, tatizo ni tatizo, shida ni shida. Kwa hiyo chochote ambacho umekipitia au unakipitia wakati huu kinakuumiza moyo sana, kinakutesa, kinakunyima furaha na amani. Huenda hata sasa unatazama na kuona kana kwamba mimi kweli nitakuja kupata furaha au nitakuja kupata amani kwa baada ya kupoteza hichi nilichokipoteza, baada ya kukosa hichi nilichokikosa, baada ya ugonjwa huu ninaoumwa. Je, nitapata tumaini lolote? Basi kama hicho ndicho unachokipitia, video hii inakuhusu sana. Katika hichi kitabu cha Wafalme wa Pili 7 tunapata kisa cha kuona kwamba wana wa Israeli kuna kipindi fulani walipitia changamoto kwa sababu walikuwa wanamwasi Mungu, hawashiki sheria zake, wanafanya vitu ambavyo ni vinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati fulani wao wenyewe kwa kumwacha Mungu na kufanya yawapendezayo,